Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi inaitwa Yatakwisha iliyoandikwa na mtunzi Elia Gwaeje. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo nilikuwa nimeshatoka kuiba hati kule nyumbani kwa baba mdogo, na wakati narudi kuna tafulani kidogo ilikuwa inaendelea hapa mara baada ya yule mtoto wa mwenye nyumba yani Paulo kuanguka na kujigonga hivi wakati wananyang'anyana kitabu na mdogo wangu. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Nakumbuka kwamba hii ni simulizi ambayo Wande anamsimulia Anita kule hospitali. Karibu sana, mimi naitwa Felix. Nilivutwa gauni na mama Pamela wakaanza kuniangusha kipigo yeye pamoja na binti yake. Na mimi sasa nikaanza kufurukuta furukuta na nilikuwa najitahidi kujitoa kwenye mikono yao ili kusudi nikimbie. Lakini mama huyu mnene akanibana kisawasawa kwa mwili wake mkubwa. Nilivutwa gauni na mama Pamela wakaanza kuniangusha kipigo yeye pamoja na binti yake Pamela. Na mimi nikaanza kufurukuta furukuta nikijitahidi kweli kweli kujitoa kwenye mikono yao kusudi nikimbie. Lakini mama huyu mnene akanibana kisawasawa kwa mwili wake mkubwa. Nilishindwa kabisa kufurukuta. Nilibaki na rusha rusha miguu tu maana alininyanyua juu juu. Wananiumizia watoto wangu, najiona kama nani humu ndani wewe. Sasa ngoja nakufundisha adabu kwanza wewe. Alikuwa anazungumza vile na huko alikuwa anaanza kuniangusha makonde mazito mazito ya mgongoni. Dada. Dada. Mdogo wangu Wini uvumilivu ulimshinda kabisa chumbani aliposikia kwamba nilikuwa naangushwa kipigo. Alitoka na kukumbana na Pamela ambaye huyu alikuwa ni mkubwa kwake. Walianza kutunishana misuli. Lakini Pamela alikuwa ni mkubwa lakini mzembe mzembe tu. Akajikuta alikuwa anakatwa ngwara na mdogo wangu huyo na kuangushwa mpaka chini kabisa. Na kisha alikaliwa kwa juu, na wakati ule mama alikuwa hayupo. Alikuwa ametoka na mdogo wetu wa mwisho ambaye huyu ni William. Na mimi sasa kama asili yangu ilivyo, huwa sipende kabisa kuonewa. Nilimkamata nyama za kiuno chake na kisha kuzifinya ipasavyo. Alipiga mayowe na kuniachia, akibaki alikuwa anaugulia tu maumivu kiunoni. Nilihamia sasa kwa mdogo wangu Winnie ambaye huyu safari hii mara baada ya kumwangusha Pamela chini na kumlaza, akalazwa yeye na akakunjwa na kuanza kushushwa makonde kutokea kwa msichana huyu aliyemzidi umri. Na mimi sasa ilibidi nimkamate Pamela kwa nyuma. Nilimbana kiunoni na kumgeuza kwa nyuma na nikamsukuma kwa mama yake na kisha nikamwinua Winnie. Vipi mdogo wangu, uko salama? Mimi niko salama tu dada. Haya tuondoke. Nilimshika mkono na kisha tulianza kukimbia kutoka nje ya nyumba hiyo. Na ndipo sasa tulipokutana na mama njiani, alikuwa anaingia ndani, alimanusura tumgonge. Tulifunga breki mbele yake ghafla tu. Mbona mbio mbio hivyo na nywele ziko ovyo tu, ngozi zenu zimekunjwa kunjwa vipi kulikoni? Alituuliza vile mama na tukageuka kutazamana, na kisha tulisikia vishindo nyuma yetu. Tulimshuhudia mama Pamela alikuwa anakuja na binti yake Pamela. Yeye alikuwa ameshika mwiko wa kusongea ugali na Pamela alikuwa ameshika fagio la kufagilia ndani. Na sisi ilibidi sasa tuzunguke kujificha nyuma ya mama yetu. Walikuja walikuwa na hema kweli kweli kwa nguvu na huku walikuwa wamejawa na hasira. Leo sasa nitawanyosha nyi watoto msiokuwa na adabu. Mama Pamela alizungumza vile na huku alikuwa anataka kuzunguka na kutukamata. Ndugu yangu, usiniumizie watoto wangu kabisa wakati mimi niko hapa. Kuna shida gani? Mama alitukingia kifua vile. Watoto wako wananipigia wanangu tu na kuwaumiza ndani ya nyumba yangu mwenyewe. Muongo huyo mama. Watoto wake ndio wakorofi korofi tu. Aliniibia kitabu changu akawa ni mbishi kunirudishia, ndio nikawa na mnyanga. Nyamaza Winnie, kuwa na adabu sawa? Kuwa na adabu wakati wakubwa wanazungumza sawa? Mama alimkemea vile Winnie. Yaani hapa kusanya kila kilicho chako wewe pamoja na mapaka yako ya sasa hivi muende mkatafute majadala ya kula huko mtaani sawa? Huyu mama mwenye nyumba alimwambia vile mama. Mama Pamela, nakuheshimu sana, umesikia? Lakini sio kuwaita watoto wangu mapaka, na hisi uvumilivu utanishinda kabisa. Ndio ni mapaka tu, kwani si ndio hayana sehemu hata. Kabla hata mama huyu hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza, mama alimzaba kofi zito kweli kweli la shavuni. Mama Pamela alibaki tu amejishika shavu na huku alikuwa ametoa macho. Alikuwa anamwangalia binti yake Pamela pia.
Siku nyingine chunga sana mdomo wako. Mama alimwambia vile huyo mama, na huku alikuwa anamnyoshia kidole. Unathubutu kunizaba kofi mimi? Mama Pamela alijibu vile na kumvamia mama ambaye huyo naye sasa hakuwa ni mzembe. Alimpokea kwa mikono miwili, wakaanza kukunjana, na Pamela alikuwa na hasira kweli kweli. Akanifuata mimi na kisha nikamkamata na ngumi zikaanza upya. Yule mtoto wa mama Pamela wa kiume, yani Paulo, alikuwa ameshaamka naye sasa alikuja kuungana na mama pamoja na dada yake. Vurugu meshi zikaanza tena, lakini upande wa mama Pamela ukaelemewa kabisa na sisi kuwazidi nguvu. Jamani, tunakufa jamani. Mama Pamela alikuwa anapiga yowe kubwa hivyo, lengo lake lilikuwa na kuita majirani, na kweli alifanikiwa. Majirani waliingia getini, wanaume kwa wanawake, na kutukuta tulikuwa tumekunjana. Ilibidi sasa waingilie kati na kutenganisha ugomvi ule. Kulikoni tena, mbona ngumi kati ya wanawake vipi tena? Mzee mmoja mjumbe aliuliza pale, na huku kila mtu alikuwa na hema kati yetu tu. Si huyu hapa mwanamke mchepuko, sijui anamtaka mume wangu. Amemleta hapa, anataka nipande kichwani yeye pamoja na watoto wake. Wanathubutu kabisa kunipigia wanangu mimi, walitaka kutuwekea sumu kwenye chakula. We mwanamke, hebu ogopa uongo basi, nitakuongezea makofi mengine sasa hivi. Ni nani ambaye anamtaka mumeo we mwanamke? Una kinywa kichafu tu kila siku, nani anamtaka mumeo? Mama alikuwa anataka mfuate tena, lakini alishikwa mkono na kuzuiwa. Wewe hapana, sikutaki kabisa ndani ya nyumba yangu. Nenda kwako huko, sitaki kabisa tabu mimi. Nimezoea maisha mazuri mimi pamoja na wanangu. Naondoka ndio, kwani kuna haja gani ya kupigizana makelele? Sungesema tu kama nilivyo mapema, tena ukakusaidia ndani ya nyumba hii, sikuja na mizigo yoyote umsawe. Naondoka kama nilivyo. Mama alijibu vile. Ile mzee sasa aliingilia kati na kuzungumza na mama pamoja na mama Pamela. Na mimi nilikuwa nasaga meno nikiwa natamani kweli kweli kumrukia kichwani mama huyu ili kusudi nimfundishe adabu. Hatukuwa na namna tena. Ilibidi tutoke kama tulivyo wanne. Mimi, mama na wadogo zangu wawili, Winifrida pamoja na William. Tulikuwa tunakwenda sehemu ambayo hatukuwa tunajua kabisa kwa sababu hatukuwa na makazi tena. Mama, tunakwenda wapi sasa hivi? Mdogo wangu William akauliza vile. Tutajua mbele kwa mbele mwanangu, lakini hatuwezi kukosa sehemu ya kukaa. Au mama, tuende kwa shangazi kule. Shangazi gani? Shangazi Eliza. Mama alishakuguna tu. Mbona sasa unaguna mama? Hapana, lakini tuendeni tukajaribu. Mama alizungumza vile, na wakati ule ule sasa tulisikia honi kali ya gari nyuma yetu. Tulishtuka na kutazama, ilikuwa ni gari ya baba yake na Pamela. Ilisimama na kisha kufungua kioo cha gari. Mama Wande, vipi kulikoni, mnakwenda wapi? Tunakwenda kupiga picha tu hapo, wanangu anaenda shule kesho kutwa. Mama ilibidi adanganye vile. Au sawa, pesa mnayo, lakini basi chukueni hapa. Hapana, tunayo. Mama, nilimlalamikia vile mama ambaye alikuwa anataka asipokee ile pesa. Nimeshaelewa mama yako hataki kabisa kupokea pesa, chukua hii hapa Wande, sawa? Nilipomlalamikia mzee huyo sasa aligundua kwamba mama alikuwa anakataa tu, lakini ukweli hakuwa na pesa. Mimi nikapokea pesa yake. Asante sana kwa yote uliyotutendea na Mungu akubariki sana. Usijali kabisa mama Wande, tutasaidiana kwa kadri ambavyo tutakuwa tunaweza. Alijibu vile huyu baba, na kisha tulimwaga na kuendelea tuna safari. Yeye aliondoka zake akijua kabisa kwamba tutarudi tena kwake baadaye, na kumbe wenzake ndio tulikuwa tunaondoka mazima hivyo. Tulitembea kwa mwendo wa taratibu, nikimuona mama hayuko sawa kabisa. Alikuwa anatembea na sisi kimwili tu, lakini akili yake ni wazi kabisa kwamba ilionekana iko mbali sana na sisi, mpaka alijikwaa na kutaka kuanguka kabisa. Mama, vipi, uko sawa? Ya, niko sawa kabisa Wande, alinitikia vile kinyonge mama. Usijali mama, nitapambana na kila kitu kitakwenda sawa kabisa. Watunzi wadogo zako Wande. Kwa nini mama unaniambia kama hivyo? Nakukumbusha tu mwanangu. Mama alizungumza vile na huku alikuwa ananitazama tu na huku alikuwa anatabasamu na kunishika kichwa. Kila tulipokuwa tunatembea hatua chache alikuwa anasimama na kujishika kichwa tu. Mama, vipi kwani? Kichwa kinaniuma sana mwanangu Wande. Pole sana mama, basi twende ukakae pale upumzike kidogo.
Nilizungumza pale na huko nilikuwa namshika mkono mama. Hapana, twende tu. Nikataa kupumzika, alipiga hatua mbili tatu, ndipo sasa nikamshuhudia mama alikuwa anaanguka chini mzima mzima. Mama alikuwa analalamika maumivu ya kichwa na kuchelewa kuanguka chini. Nilijaribu kumdaka kwa mikono yangu, lakini hali haikuwa ni hali, kwa sababu mama alikuwa ni mzito kiasi. Tukajikuta wote tunakwenda chini kwa pamoja. Mama, mama. Wadogo zangu Winnie pamoja na Willy walikuwa wanapiga makelele wakijishika vichwa vyao na kuanza kulia wakimuita mama. Mama, amka, umepatwa na kitu gani? Nilikuwa najaribu kumtikisa mama, lakini alitulia tuli kabisa. Watu kadhaa waliokuwa wanapita njiani, wachache walikuja na kututazama. Wengine walikuwa wanapita pembeni wakidai kwamba walikuwa wanaogopa kesi isije kawaangukia tu kama mama yetu sio mzima tena. Yaani kama atakuwa amefariki dunia basi wanaweza kuingia kwenye kesi. Alikuwa anaumwa nini? Anaumwa kichwa tu, alikuwa analalamika anaumwa kichwa. Poleni sana, ngoja tu jaribu hapa kuita bodaboda kwanza. Mzee mmoja alituambia vile akiwa anajaribu kusimamisha pikipiki ya bodaboda ambazo hizi zilisimama, lakini madereva walipotazama hali ya mama jinsi alivyotulia, waliondoka wakidai kwamba hawataki kabisa kesi ya kufiwa na mgonjwa njiani. Hakuna bodaboda yoyote iliyosimama. Ndipo sasa ilipotokea baisikeli moja ya miguu mitatu almaarufu kama guta ilipita, na mimi sasa nilikimbilia kuisimamisha. Watu walikuwa wanashangaa kweli kweli na isimamishaje baisikeli badala ya pikipiki ya bodaboda ambazo zilikuwa ni nyingi, lakini nyingi zilikuwa zimegoma kabisa kusimama, na hata baadhi ya magari yote pia yaliyokuwa yanapita tuliyaomba msaada wa kusimama na kumpakia mgonjwa, lakini hakuweza kabisa kusaidia. Nilimsimamisha dereva wa guta hilo, mzee mmoja ambaye huyu nilipomweleza alinihurumia kweli kweli, akarudisha nyuma baisikeli yake ambayo alitoka nayo kupeleka magunia ya mchele, kwa sababu ilikuwa na viroba kadhaa vikubwa. Tukavitumia hivyo viroba kwa ajili ya kutandika pamoja na kanga ya mama. Tuliwashukuru wote waliotusaidia kupata msaada, kisha tukampakiza mama na kumlaza na tukaanza kuondoka naye taratibu. Wote tulipanda kwa juu tukiwa tumemzunguka tu mama. Wadogo zangu William pamoja na Winfred walikuwa nalia machozi tu, na mimi nilikuwa natamani kweli kweli kulia, lakini nikajikaza tu kwa ajili ya wadogo zangu wasije kukosa wa kuwafariji. Jua lilikuwa ni kali sana kusema kweli. Ulikuwa ni mchana kama wa saa 7 saa 8 hivi. Tayari jua lilikuwa linatupiga kweli kweli. Dada, nina kiu. Mdogo wangu William alizungumza vile. Pole sana mdogo wangu, tukifika nitakutafutia maji, usijali sawa? Nilimbembeleza vile mdogo wangu, nikawa najisachi mfukoni kutafuta zile pesa ambazo tulipewa na baba Pamela alipotukuta njiani, lakini kwa bahati mbaya sikuzikuta. Ilibidi niwaulize sasa William pamoja na Winnie, nao walikataa kabisa kwamba walikuwa hawajaziona. Na ni kweli kabisa mimi ndiye niliyokuwa nazo hizo pesa, nilikuwa nimezipokea kutoka kwake kwa niaba ya mama. Baisikeli hiyo ilitembea kwa mwendo wa taratibu mpaka kwenye hospitali binafsi. Tulishuka na kupokelewa na wauguzi, wakamwingiza mama ndani wadini kwenye chumba cha dharura, na kisha mimi nikaitwa mapokezi na nesi wa mapokezi. Vipi, mmekuja na baba yenu ama? Akaniuliza pale daktari nikiwa na Winnie, na huku William alikuwa amejinamia chini tu. Hapana, sisi hatuna baba. Nani sasa atalipia kitanda? Ama mama yenu aliwapatia pesa yote ile? Hapana, hajatupatia pesa, nilijibu vile. Daktari huyo wa kike alimwangalia nesi mwenzake aliyekuja kuchukua mabomba ya sindano kwake. Hawa watoto hapana, kuna dalili zote za kuacha deni kwenye malipo, waondoke tu na mgonjwa wao, hamna jinsi. Yule nesi mmoja alimwambia vile mwenzake. Hapana dada, tunaomba utusaidie tu, tunakuomba, sisi ni yatima, tumebaki na mama yetu tu ambaye ndio huyu hapa yuko hoi kitandani. Winnie alizungumza vile na huku alikuwa anapiga magoti. Ni kweli kabisa nesi, lakini mamangu akitibiwa tunaahidi kwamba nitafanya kazi nipate pesa ya matibabu, alafu nitailipa. Tafadhali sana, tunaomba mtibieni mama yetu. Niliwasihi sana nikiwa nabananisha na mikono yangu. Nesi hao wawili, mmoja wa mapokezi mdogo mdogo tu na yule mwingine mama mtu mzima, waliishia kutazama na kwa sekunde kadhaa. Hapana, hiyo hospitali malipo yanaanza kwanza, ndipo mgonjwa anaweza kupata matibabu. Hapa sio kituo cha msaada, wadogo zangu, sawa? Tulieni pale tuwapatie mgonjwa wenu kusudi mrudi naye.
Alizungumza vile nesi akiwa anatunyoshia mkono kutunyoshia mahali ambapo tulikuwa tunahitajika kukaa. Tuliendelea tu kulialia, lakini hakuna ambaye aliweza kutusaidia. Tukarudi kukaa taratibu tu. Ni watoto njooni kwanza mara moja. Yule nesi mtu mzima sasa alituita kabla hatujakaa kwenye viti, tukarudi haraka haraka kule ambako alikuwa ametuita. Abe, niliitika vile na huko nilikuwa najifuta machozi yangu usoni. Hebu andike kile kitanda kilicholipiwa na yule mgonjwa asubuhi alafu ajalala. Yule nesi mtu mzima alimwambia vile huyu nesi msichana mdogo mdogo hivi. We nawe ile pesa ya kitanda sisi tumekubaliana kwamba tunaipiga kimya kimya jamani. Sasa mbona unaharibu mambo na wakati mwenzako kuna mchezo anacheza nataka nikalipe leo? Pesa ya mchezo nitakulipia mimi sawa. Wewe waandikia watoto kile kitanda kusudi mama yao apate matibabu. Unaharibu bwana, unajua hii. Sina nimesema kwamba nitakulipia mchezo wako, basi shika hii hapa pesa. Nesi huyu mtu mzima sasa aliingiza mikono mfukoni mwake akitaka kutoa pesa kumpatia mwenzake huyo. Basi bwana, na wewe nakutania tu, utanilipia mchezo tu. Maana ukinipatia mkononi anakuwa ni majanga tu, maana sijala chips kuku siku ya tatu leo. Nimezimisi yani. Na haya waandikie sasa watoto. Mama yenu anaitwa nani watoto wazuri? Anaitwa Miriam. Nilimtajia majina yote matatu ya mama na si huyo mtu mzima. Jina la mama likaandikwa apewe kitanda. Tuliwashukuru wauguzi wale na kisha tukarudi tena kukaa, ikiwa sasa ni jioni inaingia. Niliwaona wadogo zangu William pamoja na Winnie walikuwa wanapiga piga tu miayo. Ndipo sasa nilipokumbuka kwamba muda mchache uliopita Willy alilalamika kwamba alikuwa na kiu. Nikainuka taratibu. Dada, unaelekea wapi? Naenda nje mara moja na kuja sasa hivi mdogo wangu, sawa? Niliwaficha vile kwamba nilikuwa naenda kuwatafutia chakula nisije nikawaahidi halafu nikashindwa kabisa kutimiza ahadi yangu, kwa sababu nilikuwa nakwenda tu nje kuona kama nitaweza kupata chakula, na kiukweli sikuwa na pesa yote ile, sio noti wala shilingi mfukoni. Nilitoka mpaka nje kabisa nikaanza kuomba watu pesa kule barabarani. Lakini sasa nikawa najiuliza niwaombe shilingi ngapi ili kusudi ziweze kutosha. Nilijua tu kwamba kuna kiasi ambacho kitanitosha mimi, ambacho nitakihitaji kwa wakati ule, ambacho mtu anaweza kunipatia tu hivi hivi. Nikaamua kuvuka barabara kwenda upande wa pili ambao ndio ulikuwa na biashara nyingi. Nilipofika nilisimama kwenye kibanda kimoja cha viazi vya kukaanga, yani chipsi. Nilikuwa natafakari cha kufanya, kwa sababu hata mimi mwenyewe njaa ilikuwa inanikong'ota kweli kweli, kwa sababu mchana sikuwa nimekula. We mrembo, vipi umesimama hapo, nataka chipsi ama? Njoo, hakuna foleni hapa mbona? Muuzaji wa chipsi hizo akaniuliza vile. Nikainua mabega kukataa kwamba sikuwa nahitaji chipsi, lakini kiukweli nilikuwa nazihitaji hata sahani moja tu, na mfukoni sikuwa hata na senti 10 ya zamani. Nikazuga kama kuna mtu nilikuwa namsubiria, lakini wala. Nilikuwa nazipigia mahesabu tu chips kwenye kabati. Mrembo vipi? Mara nikaitwa vile nyuma na kitu kilinigusa mguuni hivi. Nilishtuka na kugeuka. Ilikuwa ni pikipiki imenigusa mguuni na dereva bodaboda huyu akanitazama kwa tabasamu. Samahani, sikuwa nimekuona. Usijali, vipi, nasubiri nini? Chips ama kuna mtu anamgoja? Hapana, nasubiri tu viazi hapo nimeagiza. Kwa nimeshalipia tayari? Ndiyo, bado. Nilishikwa na kigugumizi kumjibu huyu bodaboda. Basi usilipe, nitakuja kulipa sawa? Asante kaka. Nilimjibu vile na yeye alitabasamu na kwenda na bodaboda yake. Akalipia sahani moja ya chips tena ya yai kabisa na kuku. Nilimshukuru Mungu nikiona kama muujiza hivi. Akarudi na soda moja kubwa ya chupa ya plastiki ya take away na kunipatia. Niliona unatokea hospitali kule, bila shaka na mgonjwa kule, pole sana. Nashukuru sana kakangu na Mungu akubariki. Vipi, utakuwa na simu labda tuwasiliane utakapotoka hospitali na kupakia na mgonjwa? Hapana, sina pesa kabisa kaka yangu. Usijali kuhusu pesa, tutasaidiana tu. Mimi naweza nikakusaidia hiki na ukanisaidia kile siku nyingine. Ndivyo tulivyo wanadamu. Ni kweli kabisa kaka, nambari yangu ni 067. Nilimtajia nambari yangu ya simu, nikachukua chakula na huko nilikuwa naendelea tu kumshukuru. Niliondoka na kurudi hospitali. Nilipoingia tu hospitali, message iliingia kwenye simu yangu ikiwa nasema, ukimaliza kula basi ukipata muda kidogo tu nina mazungumzo na wewe kidogo. Ni mimi dereva bodaboda, hii ndio nambari yangu.
Nilitazama ile meseji ya yule dereva bodaboda. Nilitikisa kichwa tu na kuweka simu mfukoni na kisha nikawapelekea chakula na soda wadogo zangu wale. Ilikuwa ni sahani moja tu. Wakanipokea na kisha kuanza kula. Lakini mimi sikula, nikajifanya nilikuwa nimeshakula barabarani tayari ili kusudi wale washibe wao kwanza. Wakaanza kufakamia chakula kama watoto wa mtaani. Walimaliza kula na kunywa soda na ndio ikawa na furaha yao. Nesi alikuja na kisha kutuambia kwamba mama bado alikuwa amepumzika. Kwa hivyo kama tunatoka nje kupunga upepo basi itakuwa ni vizuri, kwa sababu bado alikuwa haruhusiwi kabisa mtu kuingia kumtazama mpaka mara baada ya lisaa moja hivi. Wadogo zangu wakaniambia kwamba hawatotoka kwa sababu wamechoka, wakajilaza tu kwenye vile viti vya kusubiria wagonjwa, na kwa kuwa ilikuwa ni hospitali binafsi basi hakukuwa na watu wengi. Na mimi sasa nilikuwa nawaza cha kufanya kusudi nipate pesa ya kulipia matibabu, kwa sababu hiyo bili ilikuwa inanisubiria tu. Kama binti mkubwa na ambaye nilikuwa nategemea na wazazi wangu, nikaamua kutoka nje nikajaribu kufanya namna yote kusudi nipate pesa. Ingawa sasa kwa haraka haraka pesa ambayo nilikuwa naitaka isingewezekana kabisa kuipata kwa haraka kwa muda ule. Ilikuwa ni nyingi zaidi ya shilingi 100,000. Nilipotoka tu nikasikia honi ya pikipiki ambayo hii ilikuwa mguuni kwangu kabisa imesimama. Mambo. Nilikuwa ni yule dereva bodaboda ambaye alinunulia chakula muda ule. Safi tu, vipi? Safi, mgonjwa anaendeleaje? Anaendelea vizuri tu, anashukuru kwa chakula pia. Usijali, vipi na umekula? Ndio, nakushukuru sana. Nilidanganya vile kwamba nilikuwa nimekula. Majibu yako na uso wako vinatofautiana kabisa. Unawezekana haujala kabisa wewe. Hapana, mimi nimekula tu, wala usijali. Hapana, twende tukale. Mimi ndio nilikuwa naenda kula hapa nikakuona hapa. Nakushukuru sana kaka. Asante, haitoshi, lakini twende ukale bwana. Alizungumza vile huyu kaka na kisha alipaki bodaboda yake pembeni na kutangulia, na mimi nilikuwa nakataa tu kwa aibu. Lakini kusema kweli njaa ilikuwa inaniuma kweli kweli. Ilibidi sasa nimfuate mpaka ndani ya baa moja. Tulikaa kwenye meza moja. Aliagiza chips kuku kabla hata hajaniuliza, akaniagizia na mimi, lakini soda ndio aliniuliza kwamba nilikuwa natumia soda gani. Vikaletwa mezani vyote na kisha nikatamani nivifunge tena nimpeleke mama atakapoamka kusudi ale. Sasa nikawa nawaza nitavifunga wapi na nitaonekana vipi sasa nitakapokibakisha na kukifungafunga chakula hiki. Akili ya kawaida ikanituma kwamba mimi nisile kabisa. Kabla akijaletwa mezani sasa nikamfuata mhudumu na kisha kumwambia mimi anifungie tu chakula changu sitokula pale. Na kisha nikarudi tena pale mezani ambako nilikuwa nimekaa. Samahani, mimi sitokula hapa, nitakula baadaye kidogo, tumbo langu naona haliko sawa kwa sasa kaka. Usijali. Hivyo naitwa nani? Naitwa Vanessa. Nilimtajia jina langu jingine ambalo hili huwa silitumii kabisa, ambalo nilipewa tu na baba na mama, lakini mimi nilikuwa natumia jina la Wandi ambalo hili nilipewa na marehemu bibi yangu mzaa mama, ambaye naye pia alikuwa anaitwa hivyo hivyo Wande. Oh, jina zuri sana. Vipi, unasoma? Ndio, niko kidato cha 4. Oh, kumbe. Lakini unaonekana mkubwa hivi eh? Ni mwili tu kaka. Sawa, mimi naitwa George, ni dereva bodaboda, lakini sina bosi wa kumpelekea hesabu. Hesabu najipelekea mimi mwenyewe, nafikiri utakuwa umenielewa hapo. Sawa, hongera sana kaka. Asante, ndo maisha, tunapambana. Hapa najitahidi sana ninunue pikipiki ya pili ni wakabidhi watu ili kusudi mimi niachane na kuendesha bodaboda. Niwe nakula tu hesabu alafu mimi nifanye mambo yangu mengine, maana kazi inachosha sana hii. Jua lako, mvua yako, yani tabu tupu. Ni kweli kabisa kaka, kila kazi na changamoto zake. Nani anayeumwa kwani? Haujaniambia Vanessa? Ni mama yangu mzazi. Oh, pole sana. Nikipata muda nitakuja kuwaona. Si bado upo upo eh? Ndio, bado nipo. Sawa basi, chukua hii pesa kidogo hapa, itakufaa kununua mahitaji mawili matatu ya hapa na pale kwa ajili ya mgonjwa eh? Alinipatia noti tatu nyekundu za shilingi 10,000 10,000, yani 30,000. Nilibaki nimetoa macho tu nikiwa nashangaa. Hapana kaka, nakushukuru sana. Vanessa, hutaki mimi nibarikiwe? Maana nikikusaidia wewe mimi nabarikiwa. Hapana, nataka. Sasa kwa nini hutaki mkono wangu ufanye jambo zuri kama hili? Ili kusudi na mimi nibarikiwe kupitia wewe, ama hutaki hilo?
Nakushukuru sana kaka, lakini pokea bwana, hakuna haja lakini sijui nini. Mimi kile ambacho nataka ni kuchota baraka kupitia huyo mamako mgonjwa. Akipata nafuu kwa msaada wangu mimi, manake mimi nabarikiwa pia na kazi zangu. Alizungumza vile huyu kaka na kisha akanikabidhi pesa hizo zote mkononi. Alikuwa ananishikisha kilazima hivi. Nakushukuru sana kaka. Sikuwa na namna yote zaidi ya kuzipokea tu zile pesa, kwa sababu kweli nilikuwa nina uhitaji nazo sana. Yule kaka alikuwa na chakula na mimi sasa nilikuwa nakunywa soda tu, na huku alikuwa ananiambia mambo mengi ambayo haya alikuwa yanamhusu yeye, na mimi nilimwambia mambo mengi pia ambayo yananihusu mimi, kwa sababu alinisimulia mapito yake yote ya maisha, na mimi nikajikuta sasa nilikuwa nafunguka kwake na kumsimulia mapito yangu ya maisha. Tukawa tunasikitikiana tu kila mmoja na kucheka kwa vituko, kwa sababu huyu mkaka alikuwa ni mcheshi kweli kweli, mpaka nikajikuta nilikuwa napaliwa na soda sasa. Mara baada ya mazungumzo ya muda mrefu akamaliza kula na mimi sasa nikatoka na chakula changu, akanisindikiza mpaka hospitali, lakini hakuingia ndani. Aliishia kwenye geti tu la hospitali hiyo. Akaniachia nambari zake nyingine tena za simu nikaziandika kwenye simu yangu. Nilipoingia hospitali nikawakuta wadogo zangu walikuwa wamesinzia kwenye viti, wala sikutaka kuwasumbua kabisa, kwa sababu nilijua kabisa jinsi walivyochoka kwa pilikapilika za siku hiyo nzima. Pale pale sasa, kabla sijakaa sawa, nesi mmoja akaja kuniita, nikamfuata mpaka ofisini kwake kwa daktari. Nilikaa na daktari nikamkuta alikuwa anazungumza na simu. Alipomaliza ndipo maongezi yalianza. Wewe ndio Wande, si ndio? Ndio dokta. Vizuri. Na huyu Miriam hapa ni mama yako eh? Ndio dokta. Nilimwambia vile daktari, akanitazama kwa macho fulani ya huruma na kisha akainama kwenye karatasi yake na kuanza kuandika andika. Nilibaki nimetulia tu. Mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Nilikuwa nawaza kile ambacho alikuwa anahitaji kuniambia daktari huyu kilikuwa ni kitu gani. Mama yako tunamshukuru Mungu ni mzima. Asante sana dokta. Lakini sasa amepatwa na tatizo jingine kwa sababu ya msongo mkali wa mawazo aliyopata na kukosa mtu wa kumfanyia counseling, yani kumshauri na kumweka sawa kisaikolojia. Sasa ile imemsababishia mfumo wake wa akili kuvurugika sana. Na sasa kabla hata daktari hajamaliza sentensi yake, tulisikia mlango wa ofisi yake ulikuwa unafunguliwa na nesi ghafla aliingia bila hata kubisha hodi. Nesi alikuwa anaingia mbio mbio tu. Dokta, vipi tena, kulikoni? Ila mama mgonjwa wa kichwa aliyeletwa leo haonekani kabisa kitandani kwake, sijui hata ameelekea wapi dokta. Haonekani kivipi tena? Daktari alishtuka kweli kweli, akainuka na mimi nikashtushwa na habari hizo. Ni mama yangu ama mgonjwa gani dokta? Niliuliza swali kama hivyo, lakini sikujibiwa kabisa swali hilo. Daktari alikuwa ameshatoka na nesi na mimi nilikimbilia nyuma nyuma. Tuliingia mle mle kwenye wodi ambalo alikuwa amelazwa mama yangu, kwenye kitanda kile kile ambacho alikuwa amelazwa mama. Tulikuta kanga yake tu kitandani. Mwenyewe alikuwa hayupo kabisa. Manesi alikuwa anahangaika kumtafuta ndani ya hospitali na mimi nikajikuta nilikuwa nimechanganyikiwa. Nilikuwa namtafuta mama kila mahali mpaka ndani ya makopo ya dawa. Ilikuwa ni siku ambayo sitoisahau kabisa katika maisha yangu. Nilihangaika kila kona ya hospitali mpaka nje ya hospitali, lakini sikuweza kabisa kumwona mama. Nilibaki nimeduaa tu nikiwa nashindwa kabisa kuelewa kimemkuta kitu gani mama yangu mzazi. Nilibaki nimejishika kichwa na mikono ikahama kichwani na shuka kiunoni, na ikitoka kiunoni narudi tena kichwani. Nilikuwa nashindwa kabisa hata namna ya kuambia wadogo zangu habari hizo ambazo huenda zikawashangaza. Msako wa takriban lisaa zima ulifanyika ndani ya ile hospitali na nje pia, lakini haukuleta matokeo yoyote yale. Mama alikuwa hajapatikana bado na hakuonekana kabisa zaidi ya kanga yake tu ambayo hii alikuwa ameiacha kitandani. Nilichukua na kisha nikajifunga mimi ile kanga na huko nilikuwa nalia. Ndipo sasa wadogo zangu waliponiona nalia wakanikimbilia. Dada, vipi, kuna kitu gani? Mbona unalia dada? Dada Wande, mama amekufa au? Wadogo zangu walikuwa wanauliza maswali kuhusu kufa kwa mama. Swali ambalo niliulizwa na Willy lilikuwa ni gumu zaidi. Niligeuka na kisha kuwatazama tu kwa sekunde kadhaa wadogo zangu hawa. Niliwavuta na kisha kuwakumbatia watu wawili, na walianza kulia bila hata kuelewa kilichokuwa kimetokea kilikuwa na kitu gani.
Mama atapatikana tu, wadogo zangu atarudi, msijali. Niliwaambia vile, na huko nilikuwa nalia kwa kwiku kweli kweli, na huko na mimi sasa nilikuwa nahisi huenda mama alikuwa ameshafariki. Lakini dokta pamoja na manesi wakanizuga zuga kwamba mama alikuwa amepotea, na kumbe ukweli ni kwamba walikuwa wamemhifadhi kule ambako wanajua wao. Ndio mawazo yaliyonijia kichwani kwa wakati ule kwamba wananidanganya tu, kumbe mama alikuwa amefariki. Mama ameenda wapi kwani dada? Mdogo wangu Winnie akaniuliza vile wakati ule manesi walikuwa wanatuchukua na kututoa nje ya hospitali, kwa sababu tulikuwa tunapiga makelele tu na huku watu wakitupatia pole. Walikuwa wanajua kwamba labda tulikuwa tumefiwa na mzazi, na kumbe tunapelekwa upande wa nyuma wa bustani kwenye hospitali hiyo. Mama amepotea Winnie, hajulikani kabisa alipo, lakini tutampata tu. Nitafanya juu chini, tutampata tu mdogo wangu, sawa? Nilimwambia vile mdogo wangu mkubwa, na huko nilikuwa hapa na kuchungulia chungulia tu. Nilikuwa natazama tazama huenda mama anarudi, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Mama hakuonekana kabisa kwa muda ule. Madaktari pamoja na manesi kadhaa sasa walikuja kutupatia pole, na huku askari kutoka kituo cha polisi walikuwa wameitwa wamekuja kuthibitisha tukio hilo la kupotea kwa mama yetu. Wakati hoja na kuwa hoja, manesi pamoja na madaktari walichukua maelezo na vielelezo vya picha na kisha waliondoka. Waliahidi kufanya upelelezi wa kina na kuhakikisha mama yetu anapatikana akiwa hai, na sisi tukaruhusiwa kurejea nyumbani. Lakini nikiwa sina pa kwenda kabisa, nilipotoka tu pale hospitali, alikuja yule dereva bodaboda akasimama mbele yetu, akanikuta macho yamevimba kwa kulia mimi pamoja na wadogo zangu. Vipi, kulikoni tena Vanessa, mbona ulikuwa unalia? Hali ya mgonjwa inaendeleaje? Mgonjwa hayupo. Mama amefariki ama? Hapana, amepotea tu, hajulikani kabisa amekwenda wapi. Amepotea? Ndio. Hata kwa amekwenda wapi, si mngemsubiri labda atarudi. Tumeambiwa sisi tuende nyumbani na turudi baadaye. Sawa, poleni sana. Pandeni basi niwapeleke nyumbani ama? Hapana, asante. Vanessa, unakataa tena? Si nikupeleke nyumbani ama? Tutafika tu, usijali kaka, asante sana. Najua kama mtafika tu, lakini naomba niwapeleke nyumbani kama baraka yangu ya mwisho. Lakini pia nitazungumza na madereva wote wa pale stendi tujue tunamtafutaje mama. Asante sana kaka. Nilimjibu vile tu huyu dereva bodaboda na huko nilikuwa namtazama. Nilimjibu vile tu huyu dereva bodaboda na huko nilikuwa namtazama mdogo wangu Winnie ambaye yeye sikuwa nimemuona nyuma yangu, na kumbe alikuwa ameshapanda kwenye bodaboda hiyo kitambo tu. Nikawa nawaza sasa ni wapi kwa kwenda. Wazo likanijia kwamba niende na wadogo zangu huko huko kwa shangazi Eliza, dada wa marehemu baba yetu ambaye huyu anaitwa Eliza. Tukiwa hatujaenda kwake muda mrefu sana, tulikuwa hatujaenda kwake muda mrefu sana, na nilikuwa nimeshapasahau kabisa, nikipakumbuka kidogo tu jina pamoja na mazingira baadhi. Nilichowahi kusikia ni kwamba baba pamoja na huyu dadake Eliza walikuwa wazungumzi kutokana na ugomvi ambao walikuwa nao, ambao sikuwahi kabisa kujua chanzo cha ugomvi huo ni nini, kwa sababu zilikuwa ni siri zao wenyewe watu wazima. Tulipanda kwenye bodaboda na safari ilianza kuelekea kwa shangazi Eliza. Tulifika usiku usiku, giza lilikuwa limeingia. Tulikuwa tumezunguka sana, maana nilipasahau kabisa kwa sababu nilikuja muda mrefu sana na baba, walikuwa ni zaidi ya mwaka mmoja umepita. Nilipata nyumba ambayo alikuwa anaishi shangazi Eliza. Niligonga mlango na kisha alitoka mtu mmoja ambaye huyu alikuwa ni mgeni kabisa katika macho yangu. Nikauliza, nikaambiwa kwamba alikuwa amehama kama siku tatu zilizopita. Nikaambiwa kwamba haishi tena kwenye nyumba hiyo ambayo kumbe alikuwa amepanga nyumba nzima. Ikasemekana kwamba alikuwa amehamia kwake ambako amejenga. Sikuwa na namna. Nilibaki njia panda tu. Akina Winnie pamoja na Willy walikuwa wameanza kusinzia tena. George yule dereva bodaboda akanishauri niende kwao anipeleke kwa dada yake kusudi nikalale na wadogo zangu kule usiku, na kisha asubuhi niendelee na harakati za kutafuta pale ambapo shangazi yangu Eliza anaishi. Nilisita mwanzoni, lakini sasa baadaye ilibidi nikubali tu, kwa sababu kusema kweli sikuwa na popote ambapo naweza kwenda. Ilibidi tuende tu kwa dada yake George aliposema kusudi wadogo zangu akapumzike. Tulifika kwenye nyumba moja usiku na kisha tulishuka. Dada moja ambaye huyo George akanitambulisha kwake kwamba alikuwa ni dada yake.
Alitukaribisha ndani, tukakuta tulikuwa tumeandaliwa vyumba vya kulala. Tukaandaliwa maji ya kuoga na tukaoga na kwenda kulala. Nilitaka kulala na wadogo zangu pamoja, lakini huyu dada akaniambia kwamba nilale naye tu kwa sababu vyumba vyenyewe vya kulala vilikuwa ni viwili tu. George akatuaga na kisha kuondoka na kutuahidi kwamba atakuja kutufuata kesho asubuhi. Wadogo zangu waliingia kulala na mimi sasa nikaingia kulala na dada huyo chumbani, ingawa usingizi haukuja. Nilikuwa namwaza tu mama muda wote. Bado nilibaki nikiwa nageuka geuka tu kitandani, na huko nilikuwa natamani kukucha haraka kusudi kesho asubuhi ikifika niweze kurudi hospitali nikachungulia huenda mama amerudi na anatutafuta sisi. Nilikuwa nawaza vile tu mpaka usingizi uliponipitia. Nikiwa usingizini sasa nikahisi mikono ilikuwa imenishika kiuno. Nikaishika na kisha kuitoa nikijua kwamba pengine alikuwa ni huyu dada nilikuwa nimelala naye ameniwekea tu mikono kwa bahati mbaya. Lakini hata nilipojaribu kuitoa mikono hiyo ikarudi tena. Nilihisi ilikuwa inatembea kiunoni mwangu. Ilikuwa inanipapasa hivi, lakini haikuishia kunipapasa tu. Nikajikuta nilikuwa nakurupuka kutoka usingizini na kukaa kitako. We dada, kabla hata sijamaliza sentensi yangu nikastuka, kwa sababu nilikuwa nategemea kumwona huyu dada ambaye nilikuwa nimelala naye pale kitandani. Lakini cha ajabu nilikuwa namuona George yule dereva bodaboda ndiye ambaye nilikuwa nimelala naye pale kitandani. Vanessa, vipi, mbona umeshtuka sana? Aliuliza pale na huku alikuwa anatabasamu. Imekuwa vipi umelala hapa kitandani? Yule dada nililala naye kwani yuko wapi? Na Vanessa, mbona mambo madogo tu hayo ukiyazungumza? Madogo yapi sasa kunipapasa papasa na kulala na mimi bila idhini yangu? Nimetokea kukupenda sana Vanessa. Tafadhali usiku mmoja tunatamani unipatie. Alizungumza vile. Nilishuka kitandani kwa hasira kweli kweli. Unafikiri mimi ni mrahisi kama hivyo, si ndio manake? Kwa bahati nzuri nilikuwa nimelala na gauni langu kwa sababu sehemu yenyewe ya ugenini sikuwa na. Kwa bahati nzuri siku ile nilikuwa nimelala na gauni kwa sababu sehemu yenyewe ilikuwa ni ugenini. Kwa hivyo sikutaka kabisa kulala kwa kujiachia tu eti na nguo za ndani kama ambavyo wanalala nyumbani. Mama alinifundisha kwamba nitakapolala ugenini na watu tofauti ambao sijawazoea, nisije kujiachia na kulala bila nguo ama nguo za ndani tu mpaka nihakikishe napolala ni salama na yule ambaye nailala naye ni jinsia yangu naye ni salama pia. Nilifuata mlango na kisha kufungua kusudi nitoke, lakini mlango haukufunguka kabisa. Unataka kwenda wapi sasa Vanessa? Unadhani vyote ulivyokula na kunywa nilitoa bure tu eh? Lazima uvilipie. Na mtoto kama wewe unaonekana kwamba ni bikira kabisa. Lazima niweke historia ya kuvunja usichana wa binti, maana wenzangu wananicheka eti sijawahi. Alikuwa anazungumza pale huyu dereva bodaboda na huku alikuwa anafungua zipu ya suruali yake. Nilikuwa najaribu sana kufungua tena mlango wa chumba hicho ili kusudi nitoke, lakini bado sikuweza kabisa, mlango ulikuwa umefungwa. Nimeshakwambia Vanessa kwamba hutoweza kabisa kutoka humu ndani kwa sababu funguo ninao mimi hapa. Alizungumza vile na huku alikuwa na tabasamu na huku alikuwa anautingisha ule ufunguo. Naomba ufunguo George. Kwanza mimi si tu George, sawa? Hilo jina nilikudanganya tu Vanessa. Hainihusu mimi kama ulinidanganya ama ulizungumza ukweli, naomba ufunguo tafadhali. Unadhani natania Vanessa? Kwani ubaya wako uko wapi tukilala wote na mimi kila mtu akienjoy usiku wa leo eh? Alizungumza vile na huku alikuwa anavua suruali yake kabisa na huku alikuwa ananifuata taratibu na huku alikuwa amebaki na boxer tu ya ndani. Kulala na wewe ni hiari ama ni lazima? Ni hiari tu. Lakini pale hiari inaposhirikana basi lazima ndio inafuata. Na hiyo ndivyo ilivyo kawaida. Naomba funguo niende tafadhali sana. Njoo Vanessa bwana. Alinyosha mikono yake tena na kisha kutaka kunishika. Niache usiniguse. Nilimwambia vile kwa ukali kweli kweli. Niliipangua mikono yake ili kusudi asiniguse. Usifikirie kabisa hivi ninavyokuchekea chekea basi mimi ni mjinga mjinga eh. Njoo hapa haraka. Alizungumza pale kwa ukali kidogo na huku alikuwa ananishika kiunoni. Nilimpiga konde kifuani, lakini kama unavyojua tena mikono ya mwanamke hasa msichana mdogo kama mimi ni dhaifu. Konde hilo ambalo nilikuwa nimempiga kifuani wala kumwingia. Ndio kwanza akajipapasa papasa na kurudi tena.
Akanibana kiulazima kiunoni kwa mikono yake iliyokuwa na nguvu na kisha kuninyanyua juu juu pale pale. Niache, niache bwana. Nilikuwa nampiga sana mgongoni lakini wala hakunijali. Akanibeba na kunitupia kitandani. Nikalala chali, nikamtwanga makofi, ngumi na mateke kwa miguu yangu pamoja na mikono bila mafanikio. Nilikuwa naliona tukio la kubakwa ndilo ambalo lilikuwa linafuata, kama lile ambalo mama alikuwa anataka kufanyiwa na baba mdogo. Alianza kunipandisha gauni langu ambalo nilikuwa nimevaa kwa mkono mmoja, na huku mkono mwingine alikuwa amenikaba shingo, hata kupumua nilikuwa nashindwa. Na miguu yangu alikuwa ameibana tu kwa goti lake. Kiukweli alikuwa na mwili mkubwa kweli kweli. Nilibaki na furukuta tu na hata kupiga kelele za msaada nilikuwa nashindwa. Na hata kama ningepiga kelele wakaamka wadogo zangu, sidhani kabisa kama wangeweza kunisaidia mbele za mwanaume huyu shupavu. Sana sana wangeumizwa tu na jambo hili. Nikiwa bado tunaendelea kumpiga piga, nilipogeuka pembeni nikauona ufunguo ambao walikuwa wameweka kwa mbali kitandani pale juu ya godoro. Na mimi sasa nikanyosha mkono wangu kujaribu kuvuta, lakini kwa bahati mbaya sasa ufunguo ule ulikuwa mbali kidogo. Ilikuwa imebaki kidogo tu niweze kugusa. Nilikajitahidi sana kunyosha mkono wangu zaidi na zaidi, lakini bado sikuweza kabisa. Na mwisho wa siku nikapata akili, nikavuta shuka na kufanikiwa kuusogeza ufunguo ule ambao ulikuwa na kidude fulani cha chuma kama opener hivi. Kwa ujasiri mkubwa sasa nikamchoma na ufunguo ule shingoni, ukazama na kumtoboa kabisa. Alibaki ametoa macho tu akiwa ameganda kama sanamu. Una nini? Alikuwa anataka kulalamika vile, na huko damu zilikuwa zinamtoka shingoni kama maji, zilikuwa zinarukaruka kama zinatoka kwenye mpira wa maji hivi. Nilimgeuza tu na kumlaza upande upande kitandani. Alibaki anatapatapa tu na huku alikuwa amejishika shingoni. Mashuka yalikuwa yanaloa na damu. Nilikuwa nimeushika ufunguo ule ulioloa na damu na mkono wangu ulikuwa umeloa na damu vile vile. Nilifungua mlango na kisha kutoka haraka haraka ndani ya chumba hicho. Nilikwenda chumbani walipolala wadogo zangu Winnie pamoja na Willy. Nilifungua mlango kama mwizi na kuingia. Winnie alikurupuka usingizini na kushtuka kweli kweli. Dada, vipi tena? Winnie alinishangaa. Winnie, amkeni tuondoke haraka sasa hivi hapa. Nilimwambia vile Winnie, na huku nilikuwa namtikisa Willy pia ili kusudi kumwamsha na yeye. Na nani tena? Mdogo wangu wa mwisho Willy alilalamika vile, na ndio kwanza alikuwa anajigeuza na kujinyosha na kuendelea tu kuuchapa usingizi ipasavyo. Kuna kitu gani kwani dada? Kwa nini tuondoke usiku wote huu? Hapa tufai kabisa hapa. Huyu mtu ni mbaya sana, tuondokeni hapa. Niliwahimiza vile wadogo zangu. Willy aliposikia kwamba nilikuwa nasema huyu mtu alikuwa ni mbaya, alikurupuka kutokea usingizini, alikaa kitako kwa sababu alikuwa ni muoga kweli kweli. Dada, mbona na mkononi una damu? Akanishangaa kweli kweli mdogo wangu. Umeumia dada ama umefanya kitu gani? Nitawasimulia tu baadaye, kwanza tuondokeni haraka hapa jamani. Niliwahimiza vile wadogo zangu na kisha wakainuka, na uzuri ni kwamba nao hawakuwa wamevua nguo zao. Tulitoka ndani ya nyumba hiyo upesi upesi usiku usiku vile vile, lakini ile tunafika nje nilikumbuka kitu. Niliwaza kwa nini nisitengeneze tukio la ushahidi wa uongo kwamba yule jamaa amejua yeye mwenyewe. Nikawaambia Willy pamoja na Winnie walisubiria pale nje. Niliingia ndani mpaka chumbani nikamkuta yule jamaa alikuwa bado tu anahemia hemia kwa mara ya mwisho. Alikuwa bado amejishika shingoni. Haraka haraka sasa nikatafuta karatasi pamoja na kalamu ya wino, nikaandika na maandishi makubwa kwenye karatasi. Nimejiua mwenyewe kwa sababu ya msongo wa mawazo. Hakuna yeyote ambaye anahusika na kifo changu. Niliandika vile kisha nikaiweka pembeni yake na kumshikisha ule ufunguo mkononi. Nilimshuhudia alikuwa anakata roho mbele yangu kabisa. Nilisikitika sana lakini sikuwa na namna. Nilitoka haraka haraka pale ndani mpaka nje kabisa na kuwakuta wadogo zangu. Niliwashika mikono usiku ule wa manane, lakini wakati tunataka kuondoka tu tuliona mwanga wa pikipiki ulikuwa unakuja pale ambapo tulipokuwepo. Haraka haraka sasa nilikwenda na wadogo zangu mpaka nyuma ya nyumba hiyo. Tukajibanza kimya kimya tu na kutulia. Tuliona pikipiki ile ilikuwa imepaki nje ya nyumba hiyo. Niligundua kabisa kwamba ilikuwa ni pikipiki ya yule yule marehemu ambaye alikuwa anataka kunibaka. Na aliyekuwa anakuja na hisi alikuwa ni rafiki yake ambaye alikuwa na msichana kwa nyuma amempakiza hivi. Ilikuwa inaonekana kabisa kwamba walikuwa ni wapenzi.
Dada, mimi na Nilimnyamazisha mdogo wangu ili kwa kumziba mdomo mara baada ya kutaka kuzungumza. Vipi bebe, umezungumza? Jamaa yule alimuuliza vile mpenzi wake huyu akijua kwamba ndiye ambaye alikuwa amezungumza, na kumbe sauti ilikuwa ni ya mdogo wangu ili. Hapana, sijazungumza bibi, lakini huko ni mbali jamani. Ya, mbali ndio, lakini ndio geto letu, tumejificha huko tu. Huyu jamaa atakuwepo kweli? Mbona kimya sana, ama leo hajarudi na demu? Karibu sana mpenzi. Yule jamaa alizungumza pale na huko alikuwa anamkaribisha mpenzi wake huyo ndani. Tuondokeni. Niliwashika mikono Wili pamoja na Wini tukaanza kukimbia njia ya bondeni nyuma kabisa ya nyumba hiyo kwenye maporomoko, na huku tulikuwa tunasikia makelele ya yule jamaa na mpenzi wake walipokutana na maiti kule ndani. Tulikimbia mbio mbio kwenye bonde hilo tukiwa hatuoni mbele kwa sababu ya giza. Tulikuwa tunabahatisha tu njia, na huko nilikuwa najikwaa mara kadhaa kwenye visiki mpaka bondeni kabisa. Ndipo tulipoanza kutembea taratibu, na huku wadogo zangu walikuwa hoi kweli kweli. Tulitembea usiku mzima porini kama kilomita 1 hivi kwenye vichaka. Wadogo zangu walikuwa naogopa kweli kweli na kutetemeka. Hata mimi pia nilikuwa naogopa sana, lakini sasa nikajitia ujasiri tu kwa sababu sikuwa na njia nyingine yoyote ile. Wadogo zangu walikuwa wananitegemea mimi. Sasa kama mimi niliokuwa nategemewa nitaonyesha sura ya uoga, basi watakosa kabisa tumaini na mimi. Tulitembea mpaka tukakutana na uzio wa senyenge, tukaupita na kisha kuendelea tuna safari yetu. Kwa mbele tukawa na mwanga wa taa, tukajipatia matumaini ya kwamba tunakaribia kufika mahali palipokuwa na nyumba. Lakini mara ghafla tukastukia king'ora kikali kilikuwa kinalia, na taa ile ambayo tulikuwa tunaitafuta ikawa imetugeukia. Na kumbe ilikuwa ni taa kubwa ya juu ambayo imekaa kwa ajili ya kufanya doria. Nilishawahi kuiona kwenye filamu kadhaa za kijeshi na kizungu pia. Ndipo taa hiyo sasa ilipotumulika na kusimama, tulikuwa tumejikuta tupo kwenye mwanga mweupe tu. Mkipiga hatua moja tu mbele tunawatwanga risasi. Tulisikia sauti nyuma yetu. Simameni hapo hapo kabla tujawamiminia risasi. Tulisikia amri kali na tukasimama. Tulikuwa tunatetemeka kweli kweli. Ndipo sasa kutokana na ule mwanga nikaona mbele yangu kulikuwa na kibao ambacho hiki kilikuwa kimeandikwa kwa herufi kubwa Military Field, do not enter. Yani kilikuwa kinamaanisha kwamba eneo hili ambalo tulikuwepo sisi lilikuwa ni eneo la jeshi, hairuhusiwi kabisa kuingia. Tuliona wanajeshi takriban watano walikuwa wanakuja na bunduki ndefu, walikuwa wametunyosha sisi. Mimi nikabaki natetemeka kwa sababu nilikuwa sijawahi kabisa kuiona bunduki mubashara kabisa, yani live, na tena kunyoshewa kama hivyo, mpaka nilihisi mkojo walikuwa nataka kunitoka kabisa. Wakati ule pia wadogo zangu walikuwa wanatetemeka na huku walikuwa wamefumba macho. Niliwaona walikuwa wanajikojolea na huku walikuwa wamesimama, mikono walikuwa wamenyosha juu tu. Tafadhali sana msituue, sisi hapa tumepotea tu njia. Nilijitetea vile. Mmepotea kivipi usiku huu wa manane na mnaelekea wapi? Hatujui hata tunapoelekea ni wapi, tunakimbia tu matatizo huko tulipotoka. Mnajua kama hapo mliposimama kuna mabomu yametegwa? Hapana, hatujui. Ngoja niwaonyeshe kwanza. Askari huyu sasa alitusogelea akainama mbele yangu katikati ya miguu yangu na kufukua chini kwa mikono yake. Alinitaka nisiweze kabisa hata kutikisika, na kisha alifukua kitu kama chuma kilichokuwa na pini ya kufungulia. Kilikuwa kinafanana kabisa na kianzi mbatata kwa jinsi ambavyo kilivyo. Ndipo sasa nikajua kabisa kwamba ilikuwa ni bomu. Nilibaki nimetoa macho tu. Mlikuwa mnakwenda wapi na ni nani aliwatuma kuja kupeleleza kambi? Semeni. Lakini wewe msichana, sogea pale mbele. Askari mwingine aliwauliza wale wadogo zangu, akanitenga nao na kunizuia mimi nisizungumze. Tulikuwa tunakimbia tu kwa sababu kuna mtu alikuwa anamtisha dada. Winnie alizungumza pale kwa kigugumizi na huku alikuwa anatetemeka kutokana na hofu ambayo alikuwa nayo. Sisi hapa mama amepotea, ndio tunamtafuta. Mdogo wangu wa mwisho Willy na sasa alikuwa anazungumza na huku alikuwa anaangua kilio. Afande, mbona hao watoto wanatoa maelezo tofauti? Ngoja nimhoji vizuri huyu dada yao huyu. Lazima kuna watu wamewatuma, haiwezekani kabisa waje mpaka huku jeshini. Wamepita pita vipi huko na wanakwenda wapi usiku wote huu? We binti, hebu tuambie ukweli, umekuja kufanya kitu gani huko na nani aliwatuma kuja kupeleleza jeshi huku? Sijatumwa na mtu yoyote, mimi Nilianza kueleza kisa chote cha kutaka kubakwa na wakawa sasa wamesimama tu kwa utulivu wananisikiliza. Lakini sikueleza kabisa kama nilikuwa nimeua mtu kwa bahati mbaya. Niliwadanganya kwamba nilikuwa nimempiga tu na kumuumiza. Askari wale mara baada ya kunisikiliza kwa makini wakatazamana tu. Mnaelekea wapi kwa hiyo? Mmoja akaniuliza vile. Hatujui kabisa ni wapi ambako tunaelekea, lakini tunataka tuende mjini. Afande, chukua bodaboda wapeleke usiku huu hawa watoto mpaka pale juu kwenye kota, wapitishe getini kisha waache waende zao. Sawa mkuu. Askari huyu aliitikia na kisha kupiga saluti mbele ya yule ambaye alikuwa amemwagiza, ikionekana kwamba alikuwa amemzidi cheo hivi. Tulichukuliwa mpaka ndani kabisa ya kambi hiyo ya kijeshi iliyo kwenye eneo hilo ambalo jina lake wanalisikiaga sikiaga tu. Tulipandishwa wote watatu kwenye bodaboda moja kubwa ya jeshi. Mimi na wadogo zangu tukaanza kuondoka mpaka tukafika kwenye nyumba maalum, yani kota za wanajeshi. Mpaka getini kabisa kwenye lango la kutokea kwenye nyumba hizo tukaachwa. Tukamshukuru sana askari huyo na kuondoka zetu. Ilikuwa na usiku wa saa 9 hivi kuelekea saa 10. Alfajiri ikaingia. Tulitembea kidogo, nikaona wadogo zangu walikuwa wamechoka na kuelemewa na usingizi. Walikuwa hawajiwezi kabisa. Niliwasogeza mpaka kwenye kibaraza kimoja cha dukani, nikawalaza chini kwa kuwatandikia kanga, na huku baridi ilikuwa inatungunguta ipasavyo. Walilala vile vile na mimi sasa sikuweza kulala. Nilikaa pembeni yao tu nikiwapapasa papasa tu na kuwapasha joto. We msichana, usikii ninachozungumza ama toka dukani kwangu bana, mimi nifungue duka unatia nuksi tu na kulala dukani kwangu asubuhi asubuhi yote hii. Mmetumwa nini nyinyi? Sauti ile ya asili ya makabila ya mikoa ya Arusha, Moshi na Kilimanjaro ilinishtua kweli kweli kutokea usingizini. Nilipofungua macho yangu nilikutana na mwanaume mrefu akiwa amesimama amejishika kiuno tu. Shikamo. Shikamo ya nini? Tokeni kibarazani kwangu bana, msinitilie nuksi asubuhi asubuhi yote hii. Wengine mnakuaga mna wanga wanga, sio kawaida tu nyinyi. Mwanaume huyo alituambia vile. Niliwasogelea wadogo zangu Winnie pamoja na Willy waliokuwa wanajinyosha nyosha tu. Nikawainua na kisha tukaanza kuondoka taratibu, tukimwacha mwanaume huyo mwenye duka alikuwa anazungumza zungumza mwenyewe. Tulitembea lisaa zima na huku njaa zilikuwa zinatuuma. Kukiwa ni eneo ambalo lilikuwa linaonekana ni nje kabisa ya mji, yani ndani ndani kidogo. Kulikuwa kunaonekana kwamba kuna nyumba moja moja tu. Mpaka saa 2 za asubuhi tulikuwa tunatembea tu. Bodaboda ambazo tulikuwa tunasimamisha zikiona kwamba tuna pesa zinatuacha. Ndipo sasa tuliposikia kwenye jengo moja kulikuwa na watu wanaimba nyimbo za Kikristo. Tulipoangalia juu tuligundua kwamba kumbe lilikuwa ni kanisa kutokana na msalaba mkubwa uliowekwa. Niliwashawishi wadogo zangu tuende kule na kuingia ndani ya kanisa hilo. Tuliwakuta watu wachache kama watano hivi walikuwa wanaimba na kuomba. Tulikaa kwenye viti na kutumia muda ule kuchapa usingizi ambao huu ulikuwa haujatuisha vizuri. Mara nikaona mkono ulikuwa unanigusa hivi. Nikainua uso wangu na kumkuta mama mmoja aliyekuwa amevaa kitambulisho ambacho kilikuwa kimeandikwa sister. Alikuwa ni mhudumu wa kanisa. Msichana kama wewe unalala kanisani? Vipi mnakesha kwenye vigodoro nini? Hebu amka. Alizungumza bado huyu mama mara baada ya kuniona nilikuwa nimekaa tu na sinzia pale kanisani. Niliinuka na kisha kuanza kupiga makofi kuimba. Nilikuta tayari watu walikuwa wameshajaa wengi pale kanisani. Walikuwa naimba na muziki mkubwa ulikuwa unapigwa, na huku waliokuwa wamenizunguka walikuwa wanashangaa kweli kweli na kudongona nong'ona. Nikajifutafuta udenda mdomoni kwa gauni langu na kisha nikawafutafuta na wadogo zangu na tukaanza kuimba. Muda wa kuimba ulikwisha, yalifuata mahubiri na mwisho wa siku tulikaribishwa wageni mbele kusalimia, lakini sisi tulijikausha tu kimya kimya tu. Kwa bahati mbaya hakukuwa na mgeni yote zaidi yetu sisi. Watu walitunyosha vidole na kutukaribisha mbele. Watu wakatunyosha vidole na kutukaribisha mbele ili kusudi tuende tukasalimie. Na yule mama akaja na kutufuata pale. Ilibidi sasa tu twende. Mimi nikasalimia kwa kutaja majina yangu. Willy naye alifanya vile vile kwa kutaja majina yake. Lakini mdogo wangu wa mwisho Willy aliposhika maiki alianza kulia. Nilisogea na kisha kumbembeleza nikataka kumsemea, lakini alikataa. Aliendelea kuzungumza na kuwahadithia watu kilichotusibu ni kitu gani. Watu wote pale kanisani walibaki kimya tu. Aliwasimulia historia yote ya maisha yetu tuliyokuwa tumepitia. Watu wengine walianza kujifuta machozi na sisi tulibaki tunalia tu pale mbele.
Willy alipomaliza kuzungumza, mama mmoja akaja na noti ya shilingi 10,000 na kisha kututuza, na mwingine alifuata na noti ya shilingi 2,000 akaja kumwekea ndani kwenye mfuko wake wa shati mdogo wangu. Tukaona mmoja mmoja sasa alikuwa anainuka kuja kutupatia pesa, mpaka mchungaji na wazee wake wa kanisa waliokuwa wamekaa mbele pia wote waliinuka na kisha kutupatia pesa. Walitupatia pesa zikajaa, na huku alikuwa anatupatia pole pia. Kiukweli siku ile tulipata pesa. Willy alipewa nyingi zaidi, na huku mimi pamoja na Winnie tulikuwa tumepewa chache tu. Ibada iliisha, nikaamua sasa kuondoka na wadogo zangu kimya kimya ili kusudi tuendelee tu na safari yetu, na tukahesabia pesa ambazo tulikuwa tumezipata pale kanisani. Ni kweli tulihesabia, na huku tukiwa tunatembea tulikuta ni zaidi ya shilingi 80,000. Tulikuwa tumezibeba kwenye mfuko wa rambo wakati ule zilikuwepo, tumezifunga tu pamoja. Tulifurahia sana, na mimi nikaishia kuwakumbatia wadogo zangu wawili, Winnie pamoja na Willy, mara baada ya kupata hizo pesa nyingi ambazo kiukweli hatukuwa tumezitegemea kutoka kwa waumini wa kanisa hilo ambao walikuwa wamejawa na upendo na huruma kweli kweli. Tuliwashukuru sana kweli kweli kanisani kabla hatujaondoka, na mpaka sasa hivi tunaendelea tuna safari, tulikuwa tunaendelea kuwashukuru peke yetu. Winnie, basi zifiche hizo pesa, tunaenda kupanga chumba, tunaanza kukaa huko na tunanua chakula pia. Wakati mama atakaporudi atafurahi sana kuona kwamba tunakaa kwetu na atakaa na sisi pia. Kwani dada Wande, mama atarudi lini? Tuombe Mungu tu mdogo wangu, sawa? Nilimjibu vile mdogo wangu Winnie, na huku tulikuwa tunaendelea tuna safari. Mara ghafla tukasikia sauti ya baiskeli nyuma yetu. Tuligeuka na kisha kutazama, tulimwona baba mmoja mtu mzima ambaye huyu ni mshirika kutoka kwenye kanisa hili hili ambalo tulikuwa tumetoka. Alikuwa na kitambulisho chake. Alifunga breki mbele yetu na kisha alishuka haraka. Hamjambo? Hatujambo, shikamoo. Marhaba watoto wazuri, afadhali nimewapata sasa, maana kulikuwa na jambo dogo nilikuwa nataka kuwaeleza hapa. Jambo gani? Ni mabadiliko fulani kidogo tu kule kanisani yametokea, kwa hivyo sasa wakanituma mimi nije haraka kuambia. Huko ambako mnakwenda kuna njia ambayo kuna pori, kwa hivyo kuna vibaka wengi sana. Mchungaji akakumbuka akaniambia kwamba wai wale watoto wakupatia pesa wawekee kwenye simu kusudi wakifika wanakokwenda ndio watoe, wasitembee na pesa nyingi mkononi. Baba huyu alizungumza vile. Tulitazamana mimi pamoja na Winnie. Akachukua simu na kisha tukamsikia alikuwa anazungumza akitaja jina la mchungaji, kumaanisha kwamba alikuwa anazungumza na mchungaji. Nilitafakari sana nikaona kwamba ni kweli kabisa. Sisi tulikuwa na wageni kabisa katika maeneo hayo, hatujui hili wala lile, na kwa kumtazama tu baba huyo ni mtu mzima mwenye heshima zake tu, nikaona kwamba sio vizuri kumkatalia kama jambo ambalo alikuwa anasema lilikuwa ni kwa usalama wetu wenyewe. Winnie, mpatie. Dada, mtoto mzuri vipi, uniamini mimi ama? Winnie aliulizwa vile na baba huyo sasa ambaye alikuwa amebeba Biblia yake. Tukamkumbuka kwamba hata yeye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuja kutupatia pesa pale kwa kutuhurumia. Nikachukua mfuko na kisha tukampatia baba huyo ambaye alitabasamu na kututazama akatingisha kichwa hivi. Hiyo hapo ndiyo yote. Asante sana watoto wazuri. Sasa ngoja niwaombee muwe na safari njema, na nitakapofika tu nyumbani nitawatumia kwenye simu, sawa? Alizungumza vile kisha tulipiga magoti. Baba huyo alianza kutuombea kwa muda mrefu kama dakika 6 hivi. Alipomaliza maombi tuliitikia amen. Tukainuka, akaomba nambari yangu ya simu ili kusudi anitumie pesa yetu. Akatupatia shilingi 2000. Aliondoka na sisi tukaondoka taratibu. Na kila wakati nilipokuwa natazama simu yangu kila mara kama muamala wa pesa ulikuwa umeingia, hakukuwa na kitu chochote kile kwenye simu yangu. Dada vipi, kwani bado hajatuma tu yule baba? Bado mdogo wangu hajatuma. Mimi na wasiwasi sana, atatuma kweli? Atatuma tu mdogo wangu, inawezekana bado hajafika nyumbani. Dada, lakini muda wote huu kweli? Winnie aliguna. Na mimi nikabaki tu nilikuwa najikuna kichwa. Tulifika mpaka kwenye kituo cha daladala, tulikuwa na shilingi 2000 tu mkononi. Tulipanda daladala tayari kwa ajili ya kwenda mitaa ya mjini. Na kile ambacho nilikuwa nakiwaza kichwani ni kurudi nyumbani kule ambapo alikuwa anaishi baba mdogo, nikatazame wanaendelea vipi. Nikajaribu pia kama naweza kupata kitu chochote kile ambacho kitaweza kutusaidia. Yaani nilikuwa nataka kujaribu kuiba tena.
Lakini sasa nilikuwa nataka kwenda peke yangu. Tatizo likawa sikuwa na mahali pa kuwaacha wadogo zangu wale wawili. Tulishuka kwenye daladala tukianza kutembea kwa miguu, na ndipo sasa tuliposikia honi kali ya gari nyuma yetu. Tulipogeuka nyuma tukashtuka kweli kweli kuliona gari la marehemu baba. Yaani gari letu kabisa lilikuwa linasimama kando yetu kabisa, na kioo cha gari kikashushwa. Tulimwona baba mdogo alikuwa anatutazama kwa kutabasamu hivi. Hamjambo? Hatujambo, shikamoo. Winnie pamoja na Willy walituamkia vile. Maraba, mbona Wande hunisalimii? Lakini sio mbaya, pandeni kwenye gari twende nyumbani, alizungumza pale baba mdogo. Winnie pamoja na Willy wakanigeukia mimi na kunitazama, walikuwa wanasubiria tu ruhusa yangu. Msiende, niliwaambia vile kwa sauti ya chini nikiwashika mikono yao kusudi kuwazuia wasiende kwenye gari hili. Lakini sasa nikawa na bora tu niwaache tu twende wote kuliko kubaki na kuendelea kuteseka na njaa mtaani. Tukaingia mimi pamoja na wadogo zangu kwenye gari hilo ambalo lilinikumbusha matukio mengi wakati tukiwa na marehemu baba, hasa kwa safari ambazo tulikuwa tunaenda naye wakati akiwa likizo. Nikajikuta machozi yalikuwa yananitoka tu machoni mwangu. Nikajifuta kimya kimya nikiwaza mengi kuhusu baba yangu, hasa majambazi waliokuja kuvamia nyumbani na kumuua kabisa. Nikawa nawaza ni kwa nini hawakuchukua chochote ndani zaidi ya kumuua tu baba. Alichowakosea kilikuwa ni kitu gani? Hilo ndilo swali ambalo nilikuwa najiuliza. Nilikosa kabisa majibu. Nikajikuta tulikuwa tumeshafika nyumbani. Gari likaingia ndani ya geti na kupaki uani. Tulishuka na kukutana na mama mdogo ambaye huyu alikuwa nje tu anafuafua nguo zake. Karibuni mume wangu, vipi dada wa kazi umefanikiwa kuja naye? Hapana, mpaka tumeona ule kwanza ndio apande gari aje. Sasa mimi jamani nitaendelea kufua mpaka lini eh? Kazi za ndani peke yangu kabisa zinachosha sana mume wangu. Watoto wako wamerudia wapa? Baba mdogo alimwambia vile mama mdogo ambaye huyu alikuwa hajatutazama bado. Alipogeuka na kutuona akashtuka na kuacha kufua, akajishika kiuno. Uso wake wa tabasamu ulipotea ghafla pale pale. Umewatoa wapi hawa? Alimuuliza pale mumewe ambaye huyu alimfuata taratibu na kumshika begani, akamsogeza pembeni na kisha walianza kunongonezana. Walipomaliza baba mdogo sasa karudi pale ambapo tulikuwa tumesimama. Karibuni sana wanangu wazuri, nimewamisi sana. Wewe pamoja na Willy nendeni ndani, wewe Wande baki hapa hapa, kuna kazi nataka nikupatie. Alituambia vile kisha tulitikisa kichwa tu. Winnie pamoja na Willy waliingia ndani ya nyumba, mimi nikabaki uani pale pale. Ni kazi gani hiyo ba mdogo? Msaidie mamako hapa kidogo kufuafua nguo, sawa? Sawa. Nilijibu vile na kisha kumfuata mama mdogo haraka kusudi nianze kufua. Yeye alikuwa ameshaanza kuendelea kufua na ndio kwanza alikuwa ameanza kufua nguo ya kwanza tu. Nilipokuwa nataka nifue tu alizungumza. Acha acha usifue. Akanikataza nisifue mama mdogo. Kwa nini tena mama mdogo? Subiri kwanza, kuna nguo chache nyingine zinakuja. Sawa. Nilikaa kwa upole tu kwenye mawe ya bustanini, mama mdogo akaingia ndani na kutoka na furushi kubwa la nguo ambalo hili alifika na kisha kulibwaga pale chini. Aya, kazi yako hii hapa, mimi naenda kupumzika sasa. Sawa mama mdogo. Niliitikia vile na huko nilikuwa nainuka taratibu, na muda ule ule sasa watoto wake wawili na wakaja na mafurushi ya nguo makubwa. Kila mtu alikuwa na furushi lake. Waliyabwaga yote chini na kuongeza mlima wa nguo zaidi. Na mama mdogo sasa aliingia ndani na kuja na furushi jingine tena la nguo za mumewe. Yaani baba mdogo akazibwaga chini pale pale pia. Nilibaki nimetoa macho tu nikiutazama mlima ule mkubwa kweli kweli. Sabuni utaenda kuchukua kule jikoni. Hakikisha nguo unazifua vizuri na zinatakata, sawa? Sawa. Waitikia tu sawa sawa. Zisipotakata hizo nguo utazirudia tena upya. Alizungumza pale kisha aliondoka taratibu. Nilihema tu na kisha kuangalia mlima ule mkubwa wa nguo ambazo zilikuwa zinanisubiria, na zilikuwa ni nguo za familia nzima. Niliinama taratibu na kuanza kufua mlima ule mkubwa wa nguo za familia nzima ya baba mdogo, yaani nguo zake yeye mwenyewe, mke wake, watoto wake wawili, pia Pamela pamoja na Mduri. Ilibidi sasa nitafute kigoda kilichokuwa karibu kusudi nikae, kwa sababu kwa mzigo kama ule mkubwa sidhani kama ningeumaliza siku ile.
Nikaanza kufua taratibu nguo moja baada ya nyingine. Ilikuwa ni saa 10 za jioni. He, Wane ndo unafanya kitu gani hapo? Naendelea kufua nguo mama mdogo. Unataka ufue nguo mpaka giza liingie ama? Hapana mama mdogo. Sasa kwa nini unakaa kwenye kigoda ndio ufue? Patafulika kweli hapo? Mnataka kuzigusagusa tu nguo zetu. Samahani mama mdogo, nikikaa hivyo ni kabla hata sijamaliza kuzungumza sentensi yangu, kigoda kikavutwa makalioni pale pale. Nikajikuta nilikuwa naanguka na kukaa sakafuni kwa sababu sikuwa na popote ambapo nilikuwa nimejishikilia. Hapa sio pa kukaa kibosi kibosi hapa sawa. Hapa ni kufanya kazi tu basi, alizungumza vile mama mdogo. Na mimi sasa nikatikisa kichwa tu na kuinuka taratibu. Nikajipinda mgongo nikaendelea tu kufua nguo zile nyingi kweli kweli. Kuanzia saa 10 mpaka saa 12 jioni nilikuwa bado tu sijamaliza kufua. Ilifika mpaka saa 1 za usiku bado sikuwa nimemaliza. Nilikuwa naendelea tu kufua bila kumaliza. Na sio kwamba nilikuwa nafua polepole kwa mwendo wa konokono. Nilikuwa nafua haraka, lakini sasa kila ambapo nilikuwa nafua, mama mdogo alikuwa anakuja na kuzijaza tena nguo nyingine na kuniambia nyingine nirudie tena kuzifua. Nusu ya nguo zote ambazo nilikuwa nimezifua nilikuwa nazifua upya kabisa. Mpaka mishare ya saa 4 za usiku ndio nilikuwa namalizia kufua. Tangu nianze kufua saa 10 za jioni. Nilibaki hoi tu na mgongo ulikuwa unaniuma. Miguu yangu pia ilikuwa inauma kweli kweli. Nilikaa kimya tu kwenye mawe ya bustani uani nikiwa na tafakari mengi. Hasa nilikuwa nawaza alipo mama yetu, na sikusikia ripoti ya mataarifa yote kutokea kwenye jeshi la polisi, kwa sababu walisema kwamba wanaendelea na uchunguzi na upelelezi wao. Wakachukua na mawasiliano yangu kabisa ya simu ili kusudi kama kutatokea jambo lolote basi waweze kunipatia taarifa. Mambo. Mara mtoto mkubwa wa baba mdogo Abduli akanisalimia vile. Safi tu. Pole na kazi, unaitwa ukale chakula ndani huko? Sawa, nakuja. Nilimjibu vile. Akanitazama kwa sekunde kadhaa na kisha alitabasamu tu na huku alikuwa anachezea chezea simu yake ya mkononi. Akarejea ndani na mimi sasa nikainuka taratibu na kuingia ndani. Nilipofika ndani kwenye meza ya chakula nilishangaa kweli kweli. Sikuwaona kabisa wadogo zangu Winnie pamoja na Willy mezani wakiwa nakula. Dada, nikasikia nilikuwa naitwa. Niligeuka na kisha kutazama. Niliona wadogo zangu walikuwa wamekaa chini na sahani moja ya wali walikuwa nakula pamoja. Niliwafuata tu wadogo zangu. Vipi, niwaletee maji ya kunywa? Niliwauliza vile wadogo zangu. Walitikisa kichwa kukubali kwa sababu niliona walikuwa nakula tu bila hata maji pembeni. Wakati mezani ba mdogo pamoja na familia yake yote walikuwa nakula chakula hicho wakiwa na glasi za juisi ya baridi ya matunda, na kulikuwa na maji baridi pia pamoja na matunda. Nikainuka na kisha kuanza kulifuata friji. Nikanyosha mkono wangu na kutaka kulifungua, lakini nikazuiwa pale pale. Ishia hapo hapo, nataka kufanya kitu gani? Mama mdogo akaniuliza vile kwa ukali kweli kweli. Nataka nichukue maji ya kunywa. Ndoo za maji usijui zilipo mpaka uchukue maji ya huma kwenye friji. Hebu toka nenda kachukue maji kwenye ndoo za jikoni baada kule. Unataka kunywa maji ya ubaridi, unachangia hela ya umeme humu ndani wewe? Mama mdogo alikuwa ni mkali kweli kweli. Niligeuka na kisha kumtazama tu, kwa sababu hata friji lenyewe alilokuwa ananikatalia nisichukue maji ya kunywa lilikuwa ni friji la kwetu kabisa ambalo baba alinunua. Yeye wala hakuwa ametoa hata senti 5. Baba mdogo alinitazama na huku alikuwa anakula mnofu wa kuku tu, na huku sisi kwenye sahani yetu moja kulikuwa kumejaa maharage tu, hakuna mboga ya mchuzi wala nyama yoyote ile. Niliongoza njia taratibu na huku nilikuwa nawaza mengi sana akilini mwangu. Nilikuwa nawaza maisha jinsi yalivyotugeukia, na hasa hawa ndugu wa karibu kabisa, hasa huyu baba mdogo wa tumbo moja kabisa na baba, ambaye leo hii badala ya yeye kwa msaada kwetu mara baada ya baba yetu kufariki, eti amejimilikisha kila kitu chetu na kukifanya ni chake yeye pamoja na familia yake. Nikawaza sijui niwafanye kitu gani chochote kibaya cha kuwaumiza, lakini nikajikuta nilikuwa nawaza hatima wadogo zangu ikiwa mimi nitaishia jela. Yaani nilikuwa na mawazo kama yale ambayo alikuwa nayo Judy tu, yule dada wa kazi kule kwake na mama Pamela, kule ambako tulikuwa tumetoka sisi na mama kabla hata mama hajapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Niliwachukulia wadogo zangu maji ya kunywa kwenye glasi za udongo ambazo hizi nilikuwa nimezikuta kule jikoni na kurudi taratibu.
Niliwakuta walikuwa wananisubiria tu mimi. Walikuwa wameacha kula kwanza, maana sahani yenyewe tuliyotengewa ilikuwa ni moja tu, tule wote watatu. Mbona amri sasa? Tulikuwa tunakusubiria we dada. Kuleni tu wala msijali, sawa, maji haya hapa. Niliwaambia vile wakatikisa kichwa na kuanza kufanya matonge, na huku nilikuwa nawaangalia tu. Mimi nilikuwa siri mpaka nione wao walikuwa wameshiba kwanza. Dada, mbona we hauli sasa? Nitakula nyie, kuleni tu wadogo zangu, sawa? Nilimjibu vile mdogo wangu Wili ambaye huyu hakuridhishwa kabisa na jibu hili. Alichukua tonge la wali mkononi mwake na kisha kunilisha. Nilimwangalia tu kwa tabasamu, na sio yeye tu, hata Wili naye sasa alichukua tonge na kunilisha. Nikajisikia machozi yalikuwa yanatoka mara baada ya kuwatazama wadogo zangu hao wawili namna vile ambavyo walikuwa wananipenda sana. Usilie dada, haya yote yatakwisha tu. Winnie alinifuta machozi kwa kidole chake. Nikamwangalia tu na tabasamu na kisha nikanyanyua glasi ya udongo ninywe maji. Lakini kabla sijaifikisha kinywani mwangu, mkono ukaidaka glasi hiyo na kunizuia isiguse mdomoni mwangu. Kutazama yule ambaye alikuwa ameudaka mkono wangu alikuwa ni mama mdogo Zuena, mke wa baba mdogo. Alinyang'anya glasi ile kwenye mkono wangu. Ina maana wewe hujaona vikombe vingine jikoni mpaka unywe maji kwenye glasi kama hizi? Hakuishia kuninyang'anya tu, alichukua mpaka na glasi nyingine akamwaga maji pale pale chini ambapo tulikuwa tumekaa, na kisha alikwenda na kuzirudisha jikoni glasi hizo. Alidai kwamba tulikuwa haturuhusiwi kabisa kuzitumia glasi kama zile. Mimi pamoja na wadogo zangu tulibaki tunatazamana tu. Ndipo sasa baba mdogo ambaye huyu alikuwa ameshamaliza kula akaniita mimi mezani. Nilikwenda na kisha kukaa, akajifutafuta mikono yake kwa kitambaa mara baada ya kunawa, na huko alikuwa ananitazama. Mama yenu anaendeleaje? Akaniuliza vile baba mdogo. Anaendelea vizuri tu. Una uhakika Wande kwamba anaendelea vizuri? Ndio. Mbona hamjaja tena naye hapa? Si kwake jamani hapa ama? Ana mambo mengi tu. Nilimjibu vile. Alishika kidogo na kisha kukohoa kidogo. Na mimi sasa naona ni kweli kabisa na mambo mengi. Basi sawa, kaendelee kula. Sawa. Nilimuitikia tu vile na kisha kuinuka taratibu kurudi pale ambapo alikuwa amekaa wadogo zangu chini, lakini akaniita tena. Niligeuka na kisha kumtazama bila hata kumuitikia. Vipi hati ya nyumba pia uliochukua imekusaidia chochote huko ulikoenda? Mbona hujanipatia ripoti yoyote Wande mwanangu? Aliuliza pale swali la kejeli kweli kweli ba mdogo, lakini sikumjibu chochote. Nikaondoka taratibu na kisha kurudi kuendelea tu kula. Niliwakuta wadogo zangu walikuwa wanaendelea tu kula kwa sababu niliwakataza kunisubiria. Tulikula chakula hicho watu watatu sahani moja. Nikamwachia Winnie pamoja na Wili wamalizie tu kula, kwa sababu tusingeshiba kabisa chakula kile kwa sisi watatu. Mara baada ya kumaliza kula sasa tukanawa taratibu na kutoa vyombo vyote vya kwetu vile tukavipeleka jikoni ambako vikaungana na vyombo vingine vichafu vingi kwelikweli vya asubuhi na mchana, navyo vilikuwa havijaoshwa kabisa pia. Winnie, sasa kazi yako hiyo, hakikisha vyombo vyote vinatakata sawa sawa. Mama mdogo alimwambia vile mdogo wangu Winnie. Sawa. Winnie mdogo wangu aliitikia vile, nikamtazama tu na kumhurumia mdogo wangu huyu ambaye macho yake yalikuwa yamejawa na usingizi mwingi. Nitaviosha mimi. Nimesema aoshe Winnie, wewe kuna kazi nyingine nataka nikupatie. Nitafanya vyote tu mwenyewe wala haina shida. Winnie, nenda kalale kapumzike. Wewe ndio unanipangia mimi ama mimi ndio natakiwa kupanga? Mama mdogo aliuliza vile, nikabaki kimya. Winnie alianza kuvikusanya vyombo vyote tayari kwa ajili ya kuviosha, na mimi mama mdogo sasa akaniambia nimfuate. Nilimfuata tukitoka kule jikoni, yeye akiwa mbele, mimi nilikuwa nyuma mpaka sebuleni. Kesho kuna wageni hapo wanakuja, kwa hivyo nahitaji udeki nyumba nzima saa hizi, ili kusudi wageni wakija hiyo asubuhi saa 2 wakute mambo yote yako tayari. Tupunguze kazi za asubuhi, ama sio binti yangu mzuri eh? Sawa mama mdogo. Nilimwitikia vile na huku alikuwa anatabasamu na kunishika kichwa, na kisha aliondoka taratibu. Na mimi sasa nikabaki nilikuwa nimejishika tu kiuno nikiwa natafakari tuma. Na mimi nikabaki nikiwa nimejishika kiuno na huku nilikuwa natafakari.
Kwa sababu kiuno pamoja na miguu yote vilikuwa vinaniuma kweli kweli na usingizi juu. Taratibu nikaanza kudeki nikianzia sebuleni. Wakati ule nikaenda kidogo kuchungulia jikoni ambapo alikuwepo Winnie. Alikuwa anaosha vyombo mdogo wangu. Nilimkuta alikuwa ameshikilia tu sahani na kiosheo. Alikuwa anauchapa usingizi. Nikaanza kumsaidia kuosha vyombo kwa kuibia ibia. Lakini mdogo wetu wa mwisho Willy sikumuona kwa muda mrefu. Ikabidi sasa nitoke nimtafute nje uani, nikamkuta naye sasa alikuwa anaosha gari la marehemu baba ambalo kwa sasa alikuwa anatambana na rotuba mdogo Jones ambaye huyo alikuwa amekatwa na bofya bofya simu yake smartphone. Tulikuwa tumegeuka kuwa watumwa kwenye nyumba yetu wenyewe. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Yatakwisha. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.